Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji, katika masaa haya tena mengine ya jioni, karibuni kwa namna ya pekee sana kwa jinsi ambavyo Mungu anatuwezesha na kutuongoza siku kwa siku, kwa jinsi ambavyo Mungu anatukirimia uhai na afya njema. Karibuni kwa namna ya pekee tuweze kujifunza somo lingine jipya, somo ambalo huenda hujawahi kulisikia, linalosema ushindi wa watakatifu walio hai. Ushindi wa watakatifu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa namna ya pekee sana katika somo la 209. Juzi ulikuwa nasi katika somo la 208. Leo utakuwa nasi katika somo la 209. Kwa bahati mbaya jana tulishindwa kurusha kipindi, lakini Mungu na atusaidie sote tuweze kuendelea kujitahidi siku baada ya siku kujifunza maneno haya matakatifu. Mungu na atubariki nyote. Basi tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuhifadhi uhai wetu mikononi mwako. Tunaomba utusamee tulipojikwaa hata katika maneno na tafakari zetu. Tunaomba uwe nasi tunapoendelea kuishi siku hizi zilizosalia za maisha yetu, tukawe mikononi mwako. Bwana, hitaji letu ni kujiandaa kama mabibi harusi. Hitaji letu ni kujiandaa, kujiweka mbali na dhambi, na tunaomba utuvuvie uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Sisi sote tuliokubali kubatizwa kwa jina lako Yesu, utupatie ahadi hiyo, maana umeiahidi. Tusaidie kwa yote, tuandae sisi sote na mtazamaji wetu na watu wote wanaoendelea kujifunza, tuandae kwa ajili ya ufalme ulio karibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Somo la 209, ushindi wa watakatifu walio hai. Basi bila kupoteza wakati, leo niko mwenyewe Kaimunjilisti Kadebuye, bado mchungaji Paul na Joseph Erasto bado wako safarini, lakini tutaendelea kujifunza siku baada ya siku mambo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyafunua kwetu. Basi na twende katika fungu la maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mjumbe wa Mungu kinachoitwa The Great Controversy, ukurasa wa 649. Mjumbe wa Mungu anasema, wamepitia wakati wa taabu. Mjumbe wa Mungu anaeleza kuhusiana na ushindi wa watakatifu walio hai. Wamepitia wakati wa taabu ambao mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Amestahimili kilio cha wakati wa taabu ya Yakobo. Wamesimama bila mpatanishi wakati wa mwisho wa kumwagwa kwa hukumu za Mungu. Utangulizi anasema, tangu mwanzo wa mchakato wa marejeo, Muda mfupi tu baada ya kukatishwa tamaa kukuu kwa mwaka 1844 mpaka sasa Waadventista wa Sabato wamekuwa na shauku sana kujua somo la watakatifu 144,000 kama linavyofunuliwa katika Ufunuo 7 fungu la kwanza hadi la 17, lakini pia katika Ufunuo 14 fungu la kwanza hadi la 5. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu, vijizuu na miswada ya uchambuzi vimechapishwa juu ya somo la watakatifu 144. Maswali mengi yameletwa. Mara nyingi maswali yaliorodheshwa kama ifuatavyo. Huenda ikawa ni maswali yako pia na wewe ambayo umekuwa ukijiuliza siku baada ya siku kuhusiana na watakatifu 144, kuhusiana na washindi walio hai, kuhusiana na ushindi wa watakatifu walio hai. Swali la kwanza ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi, ambalo huenda ikawa ni swali lako pia, linasema: je, ni nani hawa watu wa Mungu malimbuko maalumu? Swali la pili ambalo linaweza likawa linakusumbua, lakini maswali yote haya tutaenda kuyaona majibu yake. Swali la pili anasema, KwanininimaalumsanakwaMungu watu hao? Swali la tatu, hawa watakatifu 144 tu ndio watakaookolewa? Hilo lilikuwa swali la tatu. Swali la nne linasema, ni habari ganijuuyaWaadventista milioni 11 waliomosasakwenyeKanisa la WaadventistaWaSabato? Swali la tano, je, watakatifu 144,000 ndio tu wale watakaoishikupitiamapigosabayamwisho? Swali la sita, je, watakatifu 144,000 ndio tu wale watakaobadilishwa bila kuonja mauti? Swali la saba, je, hesabu ya watakatifu 144,000 ni hesabu kamili? Swali la mwisho linaloumiza wengi linasema, je, inawezekana kwako na kwangu kuhesabiwa kati ya 144,000? Hayo ni maswali ambayo yamekuwa yakiwaumiza vichwa watu wengi, lakini pia huenda ni maswali yanayokuumiza kichwa chako. Karibu kwa namna ya pekee katika utangulizi huu na somo hili tuweze kujifunza na kuchunguza kwa undani kuhusiana na ushindi wa watakatifu walio hai, kuhusiana na ushindi wa watu wa Mungu, kuhusiana na ushindi wa biharusi, watu watakatifu 144,000. Tunaendelea, anasema hakuna kiasi kikubwa cha rejea za maandiko kwa 144,000. Kundi hili maalum limetajwa tu katika sura mbili, Ufunuo 7 fungu la kwanza hadi la 17 na sura ya 14 ya Ufunuo fungu la kwanza hadi la 5. Nuru kwa somo la watakatifu 144,000 katika roho ya unabii pia ina kikomo cha rejea chache. Kuna nuru tu juu ya kile kilichofunuliwa. Bwana asingependezwa kama tukivumisha juu ya mambo ambayo hayajafunuliwa. Hivyo Musa alieleza, anasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbukumbu la Torati 29 fungu la 29, msisitizo umetolewa hapo. Kufungwa kwa rehema. Tunaingia katika somo lenyewe tukianza na kufungwa kwa rehema. Kumbuka uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia uko naye Mchungaji Paulo katika uandaji wa somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Danieli alitabiri, anasema, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo Tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo anasema, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli 12 fungu la kwanza. Mjumbe wa Mungu naye anathibitisha, anasema wakati ujumbe wa malaika watatu unapofungwa, rehema haiendelei tena kusihi kwa wakazi wa dunia wenye hatia. Ellen White aliandika, anasema watu wa Mungu wamekamilisha kazi yao, wamepokea mvua za masika, nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, na wamejiandaa kwa saa ya kujaribiwa mbele yao. Wakati wa taabu, katika The Great Controversy ukurasa wa 613, mjumbe wa Mungu anaeleza jambo hilo. Na maelezo wazi juu ya kufungwa kwa rehema. Tumeangalia nukuu chache kuhusiana na kufungwa kwa rehema, lakini tuendelee katika maelezo wazi juu ya kufungwa kwa rehema. Malaika wanaharakisha kupanda na kushuka mbinguni. Malaika anayerejea kutoka duniani anatangaza kwamba yote, anatangaza kwamba kazi yake imekamilika. Jaribio la mwisho limeshaletwa kwa ulimwengu, na wote ambao wamejithibitisha wenyewe watiifu kwa mausia ya Mungu wamepokea muhuri wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yesu anakoma maombezi yake ya patakatifu juu, anainua mikono yake na kwa sauti kuu anasema, imekwisha kuwa. Na jeshi lote la malaika linaweka chini taji zao wakati anapotoa tangazo la dhati kwamba mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 fungu la 11. Kila shauri limeamuliwa kwa ajili ya uzima au mauti. Kristo amefanya upatanisho wake wa mwisho kwa ajili ya watu wake na kufuta dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni heri kwako pia kwamba Kristo afanye upatanisho na kufuta dhambi zako, ndugu mtazamaji na unayenisikiliza. Hebu anasema hesabu ya raia wake imekamilika, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote uko karibu kugawiwa kwa warithi wa wokovu, na Yesu atatawala kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kitabu kile kile Ellen G. White, Wakati wa Taabu, katika The Great Controversy ukurasa wa 413 na ule wa 614, mambo hayo yamewekwa wazi. Je, Waadventista ambao hawajawekwa, anasema ambao hawajawekwa muhuri baada ya kufungwa kwa rehema watakuwa na hali gani? Waadventista ambao wametupilia mbali ukweli wanajua wakati wa kufungwa kwa rehema kuwa umepotea. Oh, Waadventista ambao wametupilia mbali ukweli wanajua wakati wa kufungwa kwa rehema kuwa umepotea. Hey, umepotea hakika. Anasema wala wanaopokea alama ya mnyama au Jumapili watapokea pigo la kwanza la majipu. Tena ndugu msomaji na unayenisikiliza na unayenitazama, lakini anasema sio tu kwamba mtikisiko unaishia na kufungwa kwa rehema, lakini rehema inafungwa kwa Waadventista wa Sabato wa kujifanya. Waadventista wa Sabato wa kujifanya, rehema inafungwa kwao. Anasema Katika jina tu. Wale Waadventista wa kujifanya nominal Adventist, rehema inafungwa kwao kwanza. Wakati anasema wakati watakatifu wa kweli wanapowekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Wakati huo kuna matabaka mawili tu ya Waadventista. Tabaka la kwanza wale wanaowekwa muhuri, na tabaka la pili wale ambao hawawekwi muhuri, wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara. Wanatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato wa leo, wanatoka katika SDA ya leo, na wale watakaowekwa muhuri ni wanawali wenye busara, maana walitembea wakiwa na akiba ya Roho Mtakatifu, walitembea wakiwa wamejiandaa, lakini walipoona yote hayo walitoka na kumfuata Yesu nje. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwekwa muhuri, je, wale wasiowekwa muhuri hawajapepetwa kutoka nje ya masalio wa kweli wa Mungu? Ni tayari tunajua kwamba Roho Mtakatifu katika nguvu za Roho Mtakatifu anashuka tu kwa wale waliowekwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliowekwa muhuri hatimaye wanamaliza kazi, wakati ambapo wale walio katika usingizi wa Laodikia wanaendelea kusinzia mpaka rehema imefungwa. Mjumbe wa Mungu anaendelea, anaeleza kwa masikitiko, anasema wale Wakristo wa mfano wanaofikia pamoja hilo la mwisho la kuogofya bila kujiandaa katika kukataa kwao, katika kukata kwao tamaa, watakili dhambi zao katika maneno ya maumivu, maneno ya maumivu yanayoongezeka, wakati ambapo waovu wanashangilia juu ya kufadhaika kwao. Ellen White alitoa maoni, anasema toba hizi ni za tabia ile ile kama ilivyokuwa ya Esau na Yuda. Wanakiri dhambi zao kwa kuhofia adhabu, lakini kama Farao wa zamani wangerejea katika dhihaka zao kwa mbingu kama hukumu zingeondolewa. Hiyo ni katika kitabu kile kile The Time of Trouble, katika The Great Controversy ukurasa wa 620 na wa 621. Kisha nalionyeshwa kundi waliokuwa wakilia kwa maumivu. Tumesema kutakuwa na matabaka mawili. Anasema kisha nalionyeshwa kundi waliokuwa wakilia kwa maumivu. Kwenye mavazi yao kulikuwa kumeandikwa katika herufi kubwa, anasema umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua. Naliuliza hili lilikuwa kundi la watu gani? Malaika alisema hawa ni wale waliotunza kwanza Sabato. Anasema hawa ni wale waliotunza kwanza Sabato na wameiacha. Naliwasikia wakilia kwa sauti kubwa, tumeamini katika kuja kwako na kufundisha kwa nguvu. Ellen White katika The Early Writings ukurasa wa 37. Ni picha gani ya kusikitisha! Malaika alisema hawa ni wale waliotunza kwanza Sabato na wameiacha. Kisha Ellen White alisema naliwasikia wakilia kwa sauti kubwa wakisema, tumeamini katika kuja kwako na kufundisha kwa nguvu. Kauli hii inafanya wazi kwamba alikuwa anazungumzia juu ya Waadventista wa Sabato ambao hawakuwa tayari kwa kufungwa kwa rehema. Ninachotaka kukwambia ndugu mtazamaji, kuitunza Sabato ni kupana, sio kwenda tu Jumamosi kanisani. Kuitunza Sabato kunatakiwa ujiandae nafsi yako kwanza, ujiandae katika maneno yako, ujiandae katika kila unalolitenda siku zote, jinsi unavyohusiana na Mungu, jinsi unavyomwabudu Mungu na ni mafundisho gani umesimamia.
Na wakati walipokuwa wanasema, anasema macho yao yangeanguka kwenye mavazi yao na kuona maandishi, na kisha wangeomboleza kwa sauti, wakisema, wangeomboleza kwa sauti. Ellen White aliona katika maono, anasema Ellen White aliona katika maono, na aliona kwamba walikuwa wamekunywa maji ya vilindi na kuchafua masazo kwa miguu yao, kukanyaga Sabato miguuni, na hiyo ndiyo sababu walipimwa katika mizani na kukutwa wamepungua. Early Writings ukurasa wa 37. Sunday Law inakuja hapo mbele. Hapo ndipo ngano na magugu vitaonekana. Kinachosikitisha ni kwamba viongozi wa kanisa la SDA watahamasisha kosa liletalo ukiwa. Watahamasisha kosa liletalo ukiwa ambalo litawaongoza washiriki wake kuikanyaga Sabato mchana mchana, na ndiyo maana watapimwa, wataonekana wamepungua. Ole wenu viongozi, napenda kuwaonya mapema kabla Sunday Law muda mfupi tu haijatangazwa. Na ole wenu mtakaoitangaza kosa liletalo ukiwa. Ole wenu viongozi wa SDA mtakaotangaza kosa liletalo ukiwa kwa watu wa Mungu. Najua mtalitangaza, lakini napenda kuwaonya ole mapema. Na ninyi wa Adventista na ninyi mlioko SDA, msikubali watakapowashauri kuikanyaga Sabato mchana mchana, msikubali, maana ole imeandikwa juu yenu. Watu anasema ni nini hizi roho masikini zitafanya sasa? Je, bado watawapenda viongozi na wachungaji wao wa uongo waliowaongoza katika maangamivu? Oh, mjumbe wa Mungu anasema watu wanaona kwamba wamedanganywa. Ellen White anajibu swali letu, anasema wanashtakiana wao kwa wao kwa kuwaongoza kwenye uharibifu, lakini wote wanaungana katika kurundika shutuma zao za uchungu sana kwa wachungaji wasio waaminifu. Wametabiri mambo laini, wamewaongoza wasikilizaji wao kuihalifu sheria ya Mungu na kuwatesa wale ambao wangeitunza kitakatifu. Kitabu kile kile The Great Controversy ukurasa wa 655 na ule wa 656. Viongozi sasa katika kukata, anasema katika kukata kwao tamaa, hawa walimu wanakili mbele ya ulimwengu kazi yao ya hadaa. Ellen White alihitimisha, anasema makutano wanajazwa na ghadhabu, wanasema tumepotea, walakini anasema wanalia, na ninyi ndiyo sababu ya kuangamia kwetu, na wanawageukia wachungaji wao, wanawageukia wachungaji wa uongo na kuwaharibu. IBD katika The Great Controversy ukurasa wa 655 hadi ule wa 656. Katika hasila hizi roho masikini zinawageukia viongozi wao waasi waliowafuata namna hiyo kiupofu sana. Walikuwa wamekaa kwenye meli wakati uongozi ulipokuwa unatetea kwamba ilikuwa ni muhimu kutunza Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Sambamba pamoja na meli iliyoasi watapokea alama ya mnyama. Ninarudia tena, watapokea alama ya mnyama. Bwana ana mateto na wale wanaojiita watu wake siku hizi za mwisho. Ellen White alitabiri, anasema katika mateto haya watu katika nyadhifa za kuwajibika, sio tu kwamba wataikataa na kuidharau Sabato wenyewe, lakini Watajaribu kuiondoa kutoka kwa wengine kwa kuizika chini katika takataka za nini? Za mila na desturi katika makanisa ya SDA na mikusanyiko mikubwa mikubwa ya wazi au mikutano ya makambi, wataizika chini hiyo Sabato. Anasema wachungaji wa SDA watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma. Hiyo utaipata katika Adventist Review, katika Advent Review and Sabbath Herald, Machi 18, 1884. Hivyo Waadventista wa jina, Nominal Adventists, wa Laodikia wataongozwa katika maangamivu na wachungaji wa uongo wa dhehebu lililoasi la Waadventista wa Sabato. Oh, ni jinsi gani inavyosikitisha sana. Watakatifu 144 katika wakati wa taabu. Je, nao watakuwa na hali gani? Karibu, fuatana nami tukaone. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri. Yohana aliandika, anasema watu 144,000 katika kabila zote za wana wa Israeli ya kiroho. Ufunuo 7 fungu la 4. Watakatifu hai 144,000 katika hesabu hiyo utaipata katika IBD, katika Early Writings ukurasa wa 15, kwamba ni watakatifu hai 144,000 katika hesabu. Kwa hiyo kumbe ni hesabu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wamepokea mvua za masika, nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, na wamejiandaa kwa saa ya kujaribiwa. Wamejiandaa kwa saa ya kujaribiwa mbele yao. Katika kitabu kile kile The Great Controversy ukurasa wa 613. Naam, angalizo la kiambatisho katika Early Writings kurasa za 13 hadi 20. Njozi ya kwanza, yaani kile ambacho kimeletwa katika sura hii, kilichapishwa kwanza na mhariri wa Daystar mnamo Januari 24, 1846 kama barua kutoka kwa dada Harmon yenye tarehe ya Portland, Maine, Disemba 20 ya mwaka 1845. Anasema ilionekana tena katika uchapishaji mwaka 1846 na 1847 na 1851 chini ya kichwa cha masalio katika utawanyiko ng'ambo. Kichwa cha sasa kilitolewa mwaka 1882 katika uchapishaji tena wa Experience and Views katika IBD Early Writings kiambatisho cha kwanza ukurasa wa 297. Kumbuka kwamba tarehe ya mwisho ya uchapishaji wa Njozi Yangu ya Kwanza ilikuwa 1882. Toleo la kwanza, huyo ni mjumbe wa Mungu anasema toleo la kwanza la The Great Controversy lilichapishwa miaka 6 baadaye mwaka 1848. Toleo lilisahihishwa na The Great Controversy lilichapishwa la The Great Controversy lilichapishwa na mwandishi mwaka 1911 katika machapisho yake ya kwanza, Watu wa Mungu kipindi cha wakati wa taabu au mapigo saba ya mwisho, wameelezwa kuwa watakatifu 144,000. Matoleo yote mawili ya The Great Controversy ya mwaka 1888 na mwaka 1911 kwa urahisi anaeleza kwamba watakatifu hai kipindi cha wakati wa taabu ni watu wa Mungu. Hakuna utajo unaofanywa wa 144,000 katika machapisho haya ya baadaye. Je, Hii ina maana kwamba Ellen White alibadilisha mawazo yake juu ya nani watakatifu hai wakati wa mapigo saba? Hasha kabisa. Ni nini yaliyo maelezo kwa hili? Anasema ni nini yaliyo maelezo kwa hili hitilafu inayoonekana? Tuende tuchunguze. Jambo la kwanza, maelezo hayo yanasema, anasema matoleo yaliyochapishwa ya Njozi Yangu ya Kwanza yalielekezwa kwa Waadventista wa Sabato, yaani barua kutoka kwa dada Harmony Daystar Januari 24, 1846, na kwa masalio katika utawanyiko ng'ambo. Maelezo ya pili ya jambo hili anasema kitabu cha The Great Controversy kiliandikwa na kuelekezwa kwa umma hadharani. Kilikuwa na bado ni kitabu kikuu sana cha uinjilisti kinachojulikana kwa Waadventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Je, maelezo haya rahisi ni sahihi? Ndiyo, Ellen White bado aliamini kile alichokuwa amekieleza na kile alichokuwa amekiona katika njozi yake ya kwanza. Njozi yake ya kwanza ilichapishwa tena kuanzia 1882 mpaka sasa, ikiwa na rejea, anasema ikiwa na rejea kwa watakatifu 144,000. Ellen White alikufa mwaka 1915. Kwa hiyo njozi yake ya kwanza kama sasa inavyoonekana katika ile Writings kamili ilikuwa na rejea kwa watakatifu 144,000. Ilichapishwa miaka 33 ya uhai wake. Kichwa cha sasa kilitolewa mwaka 1882 katika uchapishaji tena wa Experience and Views. Hiyo ni IBD Early Writings Appendix Katika Early Writings Appendix 1 ukurasa wa 1000, ukurasa wa 227. Ukurasa ni wa 297. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika nuru iliyotolewa kwake Ellen White, yani Ellen White mwaka 1844 katika njozi yake ya kwanza kulikuwa na watakatifu hai 144,000 ambao wangemlaki Bwana wao wakati wa kuja kwake mara ya pili. Early Writings ukurasa wa 15 inaeleza. Arthur White aliandika, anasema rekodi zinaonyesha kuwa ni 50,000 hadi 100,000 au 100,000 tu walikuwa wanangoja kuja kwake mwaka 1844,000. Ellen G. White, The Early Years Volume 1 ukurasa wa 261 ya mwaka 1827 hadi 1862 inaeleza mambo hayo kuhusiana na idadi ya Waadventista waliokuwepo wakingoja ujio wake mwaka 1844. Naam, tunaendelea katika hali ya ulimwengu baada ya kufungwa kwa rehema. Hali ya ulimwengu baada ya kufungwa kwa rehema. Tukumbuke somo letu linasema ni ushindi wa walio hai, ni ushindi wa walio hai. Sasa twende katika hali ya ulimwengu baada ya kufungwa kwa rehema. Wakati yeye, yaani Yesu, anapotoka patakatifu, giza linawafunika wakazi wa dunia. Katika wakati huo wa kuogofya, wenye haki lazima waishi mbele za Mungu bila mwombezi. Kizuizi ambacho kimekuwa juu ya waovu kinaondolewa, na shetani ana utawala kamili wa ambao hawajatubu mwishoni. Anasema uvumilivu wa Mungu umekwisha. Ulimwengu umekataa rehema yake.
Kudharau upendo wake na kukanyaga sheria yake. Waovu wamevuka mpaka wa rehema yao, Roho wa Mungu akiwa amepingwa kwa ukaidi, mwishowe ameondolewa. Bila hifadhi ya neema ya Mungu hawana ulinzi kutoka kwa mwovu. Shetani hatimaye atawatupa wakazi wa dunia katika taabu moja kuu ya mwisho. Kadri ambavyo malaika wa Mungu wanakoma kuzuia pepo za hasira ya tamaa ya wanadamu, vitu vyote vya asili vya vita vitalegea. Ulimwengu mzima utahusishwa katika maangamivu ya kutisha zaidi kuliko yale yaliyokuja kwa Yerusalemu ya zamani. Anasema Ellen G. White, wakati wa taabu, the trouble time, katika kitabu chake cha The Great Controversy ukurasa wa 614. Ni sasa, anasema ni sasa ambapo tunatakiwa kujiandaa kuishi mbele za Mungu bila mwombezi, na kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa uokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Warumi 13:11. Bwana Yesu asifiwe. Mapigo haya siyo ya ulimwengu mzima, vinginevyo wakazi wa dunia wangekatiliwa mbali kabisa. Lakini bado yatakuwa mapigo ya kuogofya sana ambayo yamewahi kujulikana kwa wenye mwili. Hakuna, anasema hukumu zote kwa wanadamu kabla ya kufungwa kwa rehema zimekuwa zinachanganywa na rehema. Naomba uelewe kitu hicho. Damu inayosihi ya Kristo imemlinda mdhambi asije akapokea kipigo kamili cha hatia yake. Lakini katika hukumu ya mwisho ghadhabu inamwagwa bila kuchanganywa na rehema. Ellen G. White anasema katika The Great Controversy ukurasa wa 628 na ule wa 629. Anasema wale wanaoiheshimu sheria ya Mungu anasema wameshtakiwa kwa kuleta uhukumu ulimwenguni na watahesabiwa kama wasababishaji wa machafuko ya kuogofya ya asili na vita na kumwaga damu kati ya watu wanaoijaza dunia kwa laana. Ellen White aliandika, anasema nguvu inayofuatana na onyo la mwisho imewakasirisha waovu. Hasira yao inawashwa kinyume cha wote waliopokea ujumbe, na shetani ataamsha bado kwa ukali mkubwa zaidi roho ya chuki na mateso. The Great Controversy ukurasa wa 614 na ule wa 615. Hatimaye ni wakati wa watu wa Mungu kuondoka katika vijiji vidogo na sehemu zilizotengwa na kukimbilia milimani. Wale ambao hawatakimbia watatupwa magerezani na vifungo vya chini. Lakini Bwana asifiwe, hakuna hata mmoja baada ya kufungwa kwa rehema atakayeuawa. Atakayeuawa. Mungu hatamruhusu shetani kuleta kifo kwa watu wake waliowekwa muhuri wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu 144,000 wanatoka katika dhiki kuu. Mjumbe wa Mungu anasema wamepitia wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Ellen White alieleza, anasema wamestahimili maumivu makali ya wakati wa taabu ya Yakobo. Hao wamesimama bila mwombezi kupitia wakati wa mwisho wa kumwagwa kwa hukumu za Mungu.
The Great Controversy ukurasa wa 649. Anasema wao watakatifu 144,000 wameona dunia ikiharibiwa na njaa na tauni, jua likipewa nguvu kuwaunguza watu kwa moto mkali, na wao wenyewe wamestahimili mateso, njaa na kiu. Ellen White aliendelea anasema, lakini hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Ufunuo 7:14 hadi 17 unaweza ukasoma pia katika The Great Controversy ukurasa ule ule wa 649. Watakatifu 144,000, yaani amri ya kifo na wakati wa taabu ya Yakobo. Oh, hatimaye watu wa Mungu wanaruhusiwa kutafutwa kama kuku, kutafutwa kama wanyama na ili wauawe. Mjumbe wa Mungu katika Ufunuo, Yohana anaendelea anasema, malaika akaniambia, hao watakatifu 144,000 ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu. Yohana alimnukuu malaika anasema, nao wameifua, anasema wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika wakati wa taabu, mapigo saba ya mwisho, yaani mapigo saba ya mwisho, wakati huo itatolewa amri ya kifo. Watakatifu watalaumiwa kwa mapigo yanayoanguka juu ya Babeli mkuu na wale walio na alama ya mnyama. Hiki ni kipindi cha dhiki kuu ambacho watakatifu 144,000 wameandaliwa kukabiliana nacho. Wakati ujumbe wa malaika watatu unapofungwa, rehema inakoma kusihi wakati wenye hatia duniani. Ellen White aliandika, anasema rehema inakoma kusihi wakazi wenye hatia duniani. Wakati ujumbe wa malaika watatu unapofungwa, rehema inakoma kusihi wakazi wenye hatia duniani. Ellen White aliandika, anasema watu wa Mungu wamekamilisha kazi yao, wamepokea mvua za masika, nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, nao wamejiandaa kwa saa ya kujaribiwa mbele yao. The Great Controversy ukurasa wa 613. Wao yaani watakatifu 144,000 wameona dunia ikiharibiwa na njaa na tauni, jua likipewa nguvu kuwaunguza watu kwa moto mkali, na wao wenyewe wamestahimili mateso, njaa na kiu. Ellen White alieleza anasema, lakini hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Ufunuo 7:14 hadi 17 unaweza ukasoma, lakini pia katika IBD, katika Great Controversy ukurasa wa 649, akiangalia nyuma kwenye majaribu ya watakatifu 144,000 kipindi cha wakati wa taabu, Ellen White alieleza anasema, wamepitia wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Wamestahimili maumivu makali ya wakati wa taabu ya Yakobo. Hao wamesimama bila mwombezi kupitia wakati wa mwisho wa kumwaga wa hukumu za Mungu. The Great Controversy ukurasa wa 649. Wakati wa taabu ya Yakobo. Wakati wa taabu ya Yakobo. Na maoni anasema, maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Nyuso zote zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayefanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yenye yake Yakobo, Lakini ataokolewa. Naye Yeremia 30:5-7 msisitizo umetolewa pia. Akiangalia nyuma mjumbe wa Mungu katika njozi, kadri ambavyo watakatifu 144,000 wanasimama kwa ushindi kwenye bahari ya kioo, Ellen White alieleza, anasema wamepitia wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Wamestahimili maumivu makali ya wakati wa taabu ya Yakobo. Hao wamesimama, anasema hao wamesimama bila mwombezi kupitia wakati wa mwisho wa kufungwa, wakati wa mwisho wa kumwagwa kwa hukumu za Mungu. The Great Controversy, ukurasa wa 649. Kama Waadventista wa Sabato tumesikia kirai hiki, yaani kabla kwamba wakati wa taabu ya Yakobo. Ni nini huu wakati wa taabu ya Yakobo, na kwa nini watakatifu walio hai 144,000 katika hesabu wanalazimika kupitia maumivu makali kama hayo wakati tayari wamesamehewa? Anasema wakati tayari wameshawekwa muhuri. Anasema kadri shetani alivyomchochea Esau kumshukia kinyume Yakobo, ndivyo atakavyowachochea waovu kuwaharibu watu wa Mungu wakati wa taabu. Ellen White aliandika, anasema, na kama alivyomshtaki Yakobo, ataleta mashtaka yake kinyume cha watu wa Mungu. The Great Controversy, ukurasa 618. Kwa unaweza ukaona ni kwa nini kwamba wametiwa muhuri tayari, lakini kwa nini wapitie majaribu? Kwa nini wapitie taabu? Ni hila ile ile ya shetani, jinsi alivyomshawishi Yakobo aje kinyume cha Esau kuja kutaka uzaliwa wa kwanza, ndivyo hivyo hivyo atakavyowashawishi. Anasema atakavyowashawishi waovu kuja kuwaharibu watu wa Mungu. Amri ya kifo, amri ya kifo. Marekani akapewa kutia pumzi katika ile sanamu, yaani Jumapili ya mnyama ya upapa, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu. Ulazimishaji wa sheria ya Jumapili, hiyo sanamu ya mnyama au upapa, wauawe. Ufunuo 13:15 inaeleza vizuri. Tunajua kwamba wakati wa mapigo saba ya mwisho kutakuwa na amri ya kifo dhidi ya watu wa Mungu. Ni kitu gani kinayapelekea mataifa kutangaza sheria ya kifo? Unaweza ukajiuliza sana kwamba kwa nini mwanadamu anafikia kiwango hicho, kwamba wote wasioitii sanamu ya mnyama, wote wasiotii kusali Jumapili na kupumzika na kuacha kazi zao, wote wasiotii na kujisalimisha mikononi mwa Papa na kujisalimisha mikononi mwa makanisa yaliyoasi yote yanayosali Jumapili, na kujisalimisha katika WCC na kujisalimisha katika Utatu Mtakatifu, kwamba wote wasiokubali, kwa nini ifikie amri ya kifo? Mjumbe wa Mungu anaeleza, anasema, na aliona kwamba malaika wanne wangeshikilia pepo nne mpaka kazi ya Yesu imekamilika katika patakatifu, na kisha yatakuja mapigo saba ya mwisho. Ellen White alieleza, anasema, mapigo haya yaliwaghadhabisha waovu dhidi ya wenye haki. Walidhani kwamba tulikuwa tumeleta hukumu za Mungu juu yao, na kwamba kama wangetuondoa sisi kutoka duniani, mapigo hatimaye yangekoma. Early Writings ukurasa wa 36 na ule wa 37.
Kumbuka kwamba mapigo haya yaliwaghadhabisha waovu dhidi ya wenye haki. Wanawalaumu watu wa Mungu watakatifu 144,000 kwa ajili ya mapigo yanayoshuka juu ya dunia. Anasema walishtakiwa kwamba kama wangetuondoa sisi kutoka duniani, mapigo hatimaye yangekoma. Kwa hiyo ni hatua gani inayofuata kwa hitimisho hilo? Amri ilitolewa ili kuwaua watakatifu, iliyowasababisha wao kulia mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi. Ellen White alieleza, anasema huu ulikuwa wakati wa taabu ya Yakobo. Early Writings ukurasa wa 36 na 37. Kifungu hiki kinafunua mambo mawili. Jambo la kwanza, amri ya kifo inaleta nini? Wakati wa taabu ya Yakobo. Jambo la pili, amri ya kifo iliwasababisha wao kulia mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi. Ikiongelea wakati wa amri ya kifo, Ellen White alieleza, anasema watu wa Mungu hatimaye watatupwa katika mandhari yale ya taabu ya uchungu ambayo manabii wameyaeleza kama wakati wa taabu ya Yakobo. The Great Controversy ukurasa wa 616. Tunajua kuwa ulimwengu mzima wa Mungu unatazama kwa shauku kubwa matukio ya mwisho kwenye sayari dunia. Naam, anasema kukiwa na ukweli huu mawazoni, ni muhimu sana kuwa tufahamu kwa nini watu wa Mungu watakatifu 144,000 lazima wateseke kwa maumivu makali ya wakati wa taabu ya Yakobo. Litakuwa ni fundisho hata kwa viumbe ambao hawakuasi, hata kwa viumbe wanaotazama, na hiyo litakuwa ni somo ambalo litaendelea kuonyesha ubaya na uchafu wa dhambi milele na milele katika masomo yatakayoendelea kule mbinguni, katika kujifunza kwa watu wa Mungu kule mbinguni. Kadri ambavyo shetani anawashtaki watu wa Mungu kwa sababu ya dhambi zao, Bwana anamruhusu kuwajaribu mpaka upeo wa juu kabisa. Ujasiri wao kwa Mungu, imani yao na uthabiti vitajaribiwa kwa dhati. Na nitarudia jambo hili kwamba Bwana anamruhusu kuwajaribu mpaka upeo wa juu kabisa, kwamba ujasiri wao kwa Mungu, imani yao kwa Mungu na uthabiti, uhakika vitajaribiwa kwa dhati. Kadri wanavyoangalia nyuma, matumaini yanazama, kwani katika maisha yao yote wameweza kuona kitu kidogo kilicho kizuri. Wana uhakika kikamilifu juu ya udhaifu wao na kutostahili. Shetani anakusudia kuwaogopesha kwa wazo kwamba mashauri, anasema mashauri yao ni bure, kwamba kifo no, kwamba kitu, anasema kutu ya uchafu wao haitaweza kamwe kuoshwa. Anatumaini hayo kuharibu imani yao ili waweze kujisalimisha katika majaribu yake na kugeuka kutoka katika utii wao kwa Mungu. The Great Controversy ukurasa wa 615, 18. Kufikia wakati huu rehema imeshafungwa. Kufikia wakati wa amri ya kifo rehema imeshafungwa. Anasema watakatifu 144,000 wamewekwa muhuri, hawatajisalimisha kwa majaribu ya shetani na kugeuka kutoka katika utiifu wao kwa Mungu. Kwa hiyo jibu ni, anasema jibu ni nini? Kwa nini wanaruhusiwa kuteswa na shetani na malaika zake wakati huu? Ingawa watu wa Mungu watakuwa wamezingirwa na maadui Wanaotafuta udhabiti, anasema wanaotafuta uharibifu wao, bado maumivu makali wanayoteseka sio ukali wa mateso kwa ajili ya ukweli. Wanaohofia kuwa, anasema wanahofia kuwa kila dhambi imetubiwa na kwamba kupitia kosa fulani ndani yao wenyewe watashindwa kutambua utimilizo wa ahadi ya Mwokozi. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Ufunuo 3 fungu la 10. Ellen White anajibu swali letu, anasema kama wangepata uhakika kwa msamaha wasingenywea kutoka katika mateso au kifo, lakini kama wangethibitisha kutostahili kwao na kupoteza maisha yao kwa sababu ya kasoro zao wenyewe, basi jina, anasema jina takatifu la Mungu lingedharauliwa. Katika The Great Controversy ukurasa 618 na ule 619, mjumbe wa Mungu anaeleza mambo hayo. Anasema kuna jibu letu. Anasema maumivu makali ambayo watu wa Mungu wale watakatifu 144,000 wanateseka sio ukali wa mateso kwa ajili ya ukweli. Sio ukali wa mateso kwa ajili ya ukweli. Anasema wanahofia kuwa kifo, kuwa kila dhambi imetubiwa. Ellen White alieleza, anasema na kwamba kupitia kosa fulani ndani yao wenyewe watashindwa kutambua utimilizo wa ahadi ya Mwokozi. Nikusihi ndugu mtazamaji na unayenisikiliza ya kwamba kipindi cha dhiki kuu kiko mbele yetu. Basi tunapoingia katika kipindi hicho, tafadhali usitazame nyuma. Tafadhali usitazame udhaifu wako uliokuwa nao siku za nyuma. Wewe songa mbele. Maana kwa kutazama udhaifu wako kwamba kuna kosa halijatubiwa, kuna kosa halijafanywa kazi, mjumbe wa Mungu anasema kwa kutazama hayo ndiyo matumaini yako kwa Mungu yanazama na hatimaye unajisalimisha kwa shetani. Kwa hiyo nikusihi kwamba jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika kwa Mungu, kujionyesha kwamba umetubu na umetubu kweli kweli, na madhaifu hayo hayana effect, hayana matokeo hasi katika imani yako za siku hizi za mwisho. Wakati wa amri ya kifo, watakatifu anasema wanakimbilia katika maeneo ya milimani na majangwani kujificha kutoka kwa wale wanaotaka kuchukua uhai wao. Bwana atakuwa wokovu wao. Amina. Na aliwaona watakatifu wakihama miji na vijiji na wakiungana pamoja katika makundi na kuishi katika sehemu za upweke sana. Ellen White alieleza mandhari ya njozi yake, yaani malaika waliwapatia chakula na maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo waovu walikuwa wanateseka kwa njaa na kiu, maana maji yote hakuna, badala yake maji yamekuwa damu. Hiyo ni katika The Early Writings ukurasa wa 282. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya kifo ilieleza kuwa isipokuwa tu kama watakatifu wanasalimisha imani yao ya pekee, kutupilia mbali Sabato na kutunza siku ya kwanza ya juma, watu walikuwa huru baada ya wakati fulani kuwaua. Baada ya wakati fulani kuwaua. The IBDA Writings ukurasa wa 283. Watakatifu anasema waliendeleaje wakati wa taabu ya Yakobo? Hilo ni swali. Lakini katika saa hii ya majaribu watakatifu walikuwa wametulia Na kujengwa, wakimtumaini Mungu na kutegemea ahadi yake kwamba njia ya kutokea imefanywa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Early Writings ukurasa wa 283. Bwana anachukua hatua kuwalinda watakatifu wake. Bwana anachukua hatua kuwalinda watakatifu wake. Katika baadhi ya sehemu, kabla ya wakati wa amri kutekelezwa, waovu waliwakimbilia watakatifu ili kuwaua, lakini malaika katika sura ya wanadamu wa vita walipigana kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Malaika katika sura ya ubinadamu wa vita walipigana kwa ajili ya watu wa Mungu. Ellen White aliandika, anasema, shetani alitaka kuwa na fursa ya kuharibu watakatifu wa aliye juu, lakini Yesu aliwaamuru malaika kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Early Writings ukurasa wa 283. Ahadi ya Mungu kuwabadilisha watakatifu 144,000 walio hai. Anasema Mungu angeheshimiwa kwa kufanya agano na wale waliokuwa wametunza sheria yake mbele ya mataifa wanaowazunguka. Ellen White alieleza, anasema na Yesu angeheshimiwa kwa kubadilisha bila kuonja kwao mauti waaminifu wale wanaomngoja ambao kwa muda mrefu walikuwa wamemtegemea. IBD katika Early Writings ukurasa wa 283. Ni ahadi gani ya ajabu kwa watu wa Mungu? Anasema hitaji kubwa la waasisi wa Adventista wa Sabato lilikuwa kwamba wangeishi ili kumwona Yesu akija na kubadilishwa bila kuonja mauti. Anasema sisi tunaoishi miaka 100 baada ya kupita kwa hawa waasisi waaminifu wa marejeo tuna fursa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza saa hii, nawe msikilizaji unayenisikiliza saa hii, kama tu tukimruhusu Bwana, ngoja nikuibie siri, kufanya mapenzi yake ndani yetu, kazi hii itatuandaa sisi kwa ajili ya saa ya majaribu iliyo mbele yetu. Kukombolewa kwa watakatifu na ufufuo maalumu. Naomba ukae vizuri hapo, maana kwenye swala la ufufuo maalumu utaanza lini? Watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa na wasielewe. Sasa tuende pamoja. Anasema kukombolewa kwa watakatifu na ufufuo maalum. Kumbuka Yesu anasema na wanafunzi wake miaka ile kwamba hakika kuna watu wakao hapa, akiwaambia wanafunzi wake ambao hawataonja umauti mpaka watakapomwona mwana wa Adamu akishuka kutoka mawinguni, akishuka na mawingu ya mbinguni, akishuka na malaika, yaani urejeo wa pili wa Yesu. Lakini ukijiuliza, wote aliokuwa akisema nao wamekwisha kulala mauti. Je, fungu hilo ni la uongo au ni la kweli? Kukombolewa kwa watakatifu na ufufuo maalum. Karibu tukaone majibu. Anasema mjumbe wa Mungu katika kitabu kile kile cha Early Writings ukurasa wa 285, anasema ilikuwa ni wakati wa usiku wa manane ambapo Mungu alichagua kuwakomboa watakatifu wake. Kadri ambavyo waovu walikuwa wanawadhihaki, kwa ghafla jua lilionekana likiangaza katika nguvu yake, na mwezi ulisimama. Waovu walitazama mandhari kwa mshangao, wakati ambapo watakatifu walitazama kwa furaha ya dhati ishara za ukombozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ishara na maajabu vilifuata kwa mfululizo wa haraka. Kila kitu kilionekana kimegeuzwa Kutoka katika njia yake ya asili. Anasema chemchemi zilikoma kutiririka, mawingu meusi mazito yalikuja na kugongana gongana yenyewe. IBD Ellen White anasema kukombolewa kwa watakatifu katika Early Writings ukurasa 285. Maelezo haya wazi anasema yangemwogopesha Mwadventista msabato yeyote. Lakini fikiria jinsi itakavyokuwa kwa wale ambao hawajafanya uhakika kwa kuitwa kwao na uteule. Kwa hiyo ndugu, jitahidi zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 10 na la 11. Kama tuko hai wakati huu wa kuogofya, lazima tuwe na mikono ya Mungu ikituzunguka katika ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo maalumu wakati wa sauti ya Mungu. Ufufuo maalumu wakati wa sauti ya Mungu. Hapo tulikuwa tunaangalia ukombozi, jinsi ambavyo Mungu amechagua usiku wa manane kuwakomboa watu wake, usiku ambao hauna tumaini tena, usiku ambao watakatifu wanaona kuwa wamezingirwa na majeshi ya wanadamu wenye hasira kali, usiku ambao wanaona kwamba leo ni siku yetu ya mwisho ya kuuawa kila kona. Lakini siku hiyo ndipo Mungu anasema katika ukuu wake, jua linaangaza katika nguvu zake, mwezi unasimama, chemichemi zinaacha kutiririsha maji tena katika usiku huu, na ishara za kuogofya na mandhari tofauti tofauti zinafuatana moja baada ya nyingine. Ufufuo maalum wakati wa sauti ya Mungu. Lakini kulikuwa na sehemu moja wazi ya utukufu uliotulia, mahali iliposikika sauti ya Mungu kama maji mengi ikitikisa mbingu na nchi. Kulikuwa na tetemeko kubwa sana. Ellen White alieleza, anasema mandhari ya kustaajabisha, makaburi yalifunguka na wale waliokuwa wamekufa katika imani chini ya ujumbe wa malaika watatu wakitunza Sabato walitoka katika vitanda vyao vya mavumbi wakiwa wametuzunguka, anasema wakiwa wametukuzwa kusikia agano la amani ambalo Mungu angelifanya na wale waliokuwa wametunza sheria yake. Early Writings ukurasa 285. Kumbuka kwamba wale waliokuwa wamekufa katika imani chini ya ujumbe wa malaika watatu walitunza Sabato, anasema walitoka katika vitanda vyao vya mavumbi wakiwa wametukuzwa. Zile roho aminifu ambazo zimekuwa sehemu ya kutoa ujumbe wa marejeo makuu zinatoka ili kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hatutaishi mpaka kupitia wakati wa taabu ili tubadilishwe, hebu Mungu aruhusu kwamba wewe na mimi tuwe katika kundi lile lililotoka katika vitanda vyao vya mavumbi wakiwa wametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi wengi watalala. Anaendelea anasema mjumbe wa Mungu kwamba anga lilifunguka na kufunga na zilikuwa katika ghasia, milima ilitikisika kama tete, anasema kama tete hewani, na kutupa chini miamba yenye fujo kuzunguka pote. Anasema bahari ilichemka kama chungu na kutupa nje mawe yenye nchi, Kwenye nchi. Na kadri Mungu alivyotamka siku na saa ya kuja kwa Yesu na kutoa agano la milele kwa watu wake, aliongea sentensi moja na kisha akatulia kwa muda, wakati ambapo maneno yalikuwa yanaenda kwa kuzunguka duniani. Early Writings, ukurasa wa 286. Mwitikio wa watu wa Mungu. Mwitikio wa watu wa Mungu kwa sauti ya Mungu utakuwaje? Israeli wa Mungu walisimama macho yao yakiwa yametazama juu. Ellen White alieleza, anasema wakisikiliza maneno kadri yalivyotoka katika kinywa cha Yehova na yakazunguka kote duniani kama ngurumo ya radi kubwa sana. Early Writings, ukurasa wa 286. Ilikuwa inatisha sana. Ellen White alithibitisha, anasema katika kila mwisho wa sentensi watakatifu walishangilia utukufu, haleluya. Anasema nyuso zao ziliangazwa kwa utukufu wa Mungu na waling'aa kwa utukufu kama ulivyokuwa uso wa Musa wakati aliposhuka kutoka Sinai. Early Writings, ukurasa wa 286 ule ule. Mwitikio wa waovu kwa sauti ya Mungu. Je, mwitikio wa waovu kwa sauti ya Mungu utakuwaje? Kabla hatujaenda kuwaona, kuna kitu unaweza kuwa hujakielewa kuhusiana na jambo ni hilo ulisema kwamba hakika wapo wasimamao hapa ambao hawatakufa kabla hawajaonja umauti, mpaka watakapo ambao hawataonja umauti hadi watakapomuona, mpaka watakapomuona mwana wa Adamu akishuka kutoka mawinguni. Yalikuwa ni maneno ya Yesu hayo akiwaambia wanafunzi wake mezani. Sasa nikusihi tu kwa namna ya pekee, rudi katika masomo ya nyuma. Masomo hayo yamefundishwa na Mchungaji Paulo katika masomo yanayosema ufufuo maalum, utaweza ukaona huko. Hapa naona limegusiwa kidogo tu, lakini utaona vizuri kuhusiana na ufufuo maalum. Tunaendelea. Mwitikio wa wokovu kwa sauti ya Mungu. Mwitikio wa waovu kwa sauti ya Mungu itakuwaje? Anasema waovu hawakuweza kuwatazama, yani watakatifu, kwa sababu ya utukufu. Ellen White alitoa maoni, anasema na wakati mbaraka usio na mwisho ulipotamkwa kwa wale waliokuwa wamemheshimu Mungu katika kutunza sabato yake takatifu, kulikuwepo na kelele za nguvu za ushindi juu ya mnyama na sanamu yake. Early Writings, ukurasa ule ule wa 286. Kuja kwa Bwana wetu katika utukufu. Karibu ndugu mtazamaji, tuone kuja kwa Bwana wetu katika utukufu wake. Anasema punde lilionekana wingu kubwa jeupe ambalo juu yake aliketi mwana wa Adamu. Wakati lilipoonekana kwanza katika umbali, anasema hili wingu lilionekana kama dogo, kuwa dogo sana. Malaika alisema kuwa ilikuwa ni ishara ya mwana wa Adamu. Kadri lilivyosogea karibu zaidi na dunia, tuliweza kuona utukufu mzuri na ukuu wa Yesu sawa na alivyosonga mbele. Anasema sawa na alivyosonga mbele ili apate kushinda. Maandamano ya malaika watakatifu wakiwa na taji angavu zenye kung'aa vichwani mwao walimsindikiza Yesu katika safari yake. Hakuna lugha inayoweza kueleza utukufu wa mandhari. Wingu hai, anasema wingu hai la ukuu na utukufu usioweza kupitika lilikuja bado karibu zaidi, na tuliweza kuona kwa wazi sura inayopendeza ya Yesu. Hakuvaa taji ya miiba tena, lakini taji ya utukufu ilitulia kwenye paji lake takatifu, kwenye mavazi na paji Kulikuwa na jina limeandikwa kwenye mavazi. Anasema kwenye mavazi na paja kulikuwa na jina limeandikwa, Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Muonekano wake ulikuwa angavu kama jua la dhuhuri. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na miguu yake ilikuwa mwonekano wa shaba safi. Sauti yake, anasema sauti yake, naam, tunaendelea basi. Sauti yake Mwokozi, sauti yake ilisikika ikisema, ilisikika kama vyombo vya muziki vingi. Dunia ilitetemeka mbele zake, mbingu zilitoweka kama karatasi inapofungwa pamoja, na kila mlima na kisiwa viliondolewa kutoka kwenye sehemu zake, na wafalme wa dunia, wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika mapango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitilini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, nao ni nani awezaye kusimama? Naye ni nani awezaye kusimama? Katika Early Writings ukurasa wa 286, mjumbe wa Mungu ameeleza mambo hayo makuu ya ujio wa Yesu. Waovu wakati wa kuja kwa Bwana wetu, je, watakuwa na hali gani? Wale ambao muda mfupi kabla wangekuwa wamewaangamiza watoto waaminifu wa Mungu duniani, sasa walishuhudia utukufu wa Mungu uliotulia juu yao. Ellen White alieleza, anasema, na katikati ya hofu yao yote walisikia sauti za watakatifu katika mikwaruzo ya furaha, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja tusaidie. Early Writings ukurasa wa 287. Watakatifu hai 144,000 na watakatifu waliofufuka. Hicho ni kichwa kingine kidogo, twende tukawaone. Dunia ilitikisika kwa nguvu kadri ambavyo sauti ya mwana wa Mungu iliwaita watakatifu waliolala. Waliitikia wito na kutoka wakiwa wamevalishwa na utukufu wa kutokufa tena, wakishangilia. Anasema wakishangilia ushindi dhidi, anasema ushindi, ushindi juu ya kifo na kaburi, wakisema, ku wapi e mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Kisha watakatifu walio hai na wale waliofufuka waliinua sauti zao katika kelele za shangwe na za safari ndefu ya ushindi. Wanasema milele anasema miili ile iliyokuwa imeshuka chini kaburini ikibeba alama za maradhi na kifo zilitoka katika afya ya kutokufa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hai wanabadilishwa kwa dakika, anasema kufumba na kufumbua, na kutokana na waliofufuka pamoja, kukutana na waliofufuka pamoja wanamlaki Bwana wao mawinguni. Oh, ni mkutano wa utukufu kiasi gani! Rafiki ambao kifo kilikuwa kimewatenga waliungana tena. Anasema kutotengana tena kabisa. Early Writings ukurasa wa 200 87. Ni watakatifu 144,000 tu walio kwenye bahari ya kioo. Mjumbe wa Mungu anasema, lakini pia na Yohana anasema tena, nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye ushindi, wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Ufunuo 15 fungu la pili, msisitizo umetolewa hapo. Anasema hapa kwenye bahari ya kioo, yaani watakatifu 144,000 walisimama katika mraba kamili. Ellen White alieleza katika ile Writings ukurasa wa 16. Kwenye bahari angavu kabisa mbele ya kiti cha enzi, hiyo bahari ya kioo kama iliyochanganywa na moto, yaani ya fahari kama iliyo kwa utukufu wa Mungu, yaani limekusanyika kundi ambalo wamepata ushindi watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, wakiwa na mwana kondoo kwenye mlima Sayuni. Wenye vinubi vya Mungu wanasimama 144,000 waliokombolewa kutoka kati ya watu. Na kunasikika kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, sauti ya mapigo ya wapiga vinubi, anasema wakivipiga vinubi vyao. The Great Controversy ukurasa wa 648 na ule wa 649, anasema unauliza, je, una maana kutakuwa tu na watu 144,000 watakaookolewa? Huenda likawa ni swali lako la siku nyingi, au ni swali lako unaolipata leo. Hasha! Hakika Yohana aliona mkutano mkubwa ambao hakuna mtu angeweza kuhesabu, ndugu mtazamaji, mbele ya kiti cha enzi. Mbele ya kiti cha enzi watakatifu 144,000 ni wale ambao wanabadilishwa kutoka kati ya walio hai bila kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakaopitia dhiki ya mwisho, watu watakaosimama bila mwombezi katika siku zijazo, maana Kristo anatoka patakatifu muda si mrefu. Kwa hiyo watu watakaosimama mbele ya Baba bila kuwa na mwombezi, watakatifu 144,000 katika sayari dunia, ambao ndio washindi, ambao ndio watapitia dhiki ya mwisho ya Yakobo. Mkutano mkubwa ng'ambo ya bahari ya kioo. Jumbe katika Ufunuo 7:9 kuna maneno yanayovutia, anasema, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana, Yohana aliandika, ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, hadi wa Afrika na kabila, hadi Wasukuma na jamaa zote na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wanasema wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende na mikononi mwao. Kumbuka kwamba maandiko haya hayasemi chochote juu ya mkutano mkubwa unaosimama kwenye bahari ya kioo. Mkutano mkubwa unasimama mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watakatifu 144,000 tu ndio wanasimama kwenye bahari ya kioo, kwenye bahari ya ngavu kabisa, mbele ya kiti cha enzi. Hiyo bahari ya kioo kama ilivyochanganywa na moto, wanasimama 144,000 tu waliokombolewa katika, anasema kutoka kati ya watu. The Great Controversy ukurasa wa 648 mpaka 649 inaeleza bahari ya kioo, bahari ya ngavu, hali ya kutokuwa na dhambi kwa watu hao wa Mungu watakaosimama wakati ambapo dhambi zao zimefutwa zote, hawana mwombezi tena, watakaosimama mbele ya Mungu bila kuwa na mwombezi, bila kuwa na dhambi, maana zimefutwa zote katika kipindi hiki ambacho Kristo yuko patakatifu pa patakatifu akituombea, akitupatanisha na Baba, akizifuta dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watakatifu 144,000 tu wanaoimba wimbo wa Musa, nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki, anasema ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ufunuo 15 fungu la 3. Jumbe wa Mungu naye anaendelea anasema, nao wawimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi, wimbo ambao hakuna mtu anaweza kujifunza isipokuwa 144. Ellen White aliandika anasema, ni wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo wa mkombozi. Hakuna mtu isipokuwa 144,000 tu ndio wanaweza kuifanya, anasema kujifunza huo wimbo, kwani ni wimbo wa uzoefu wao, uzoefu ambao hakuna kundi lolote lililowahi kuwa nao. Mjumbe wa Mungu anaeleza katika The Great Controversy ukurasa ule ule wa 648 hadi 649. Experience of their life, experience of their trouble. Wataimba kile walichokipitia, kile walichokiona, kile walichokihisi katika siku za majaribu yao. Ndiyo maana hakuna mtu anayeweza kujifunza wimbo huo, maana hakuwepo katika majaribu hayo. Wengi walikuwa wameshalazwa katika mauti, ila wao tu ndio walioona, ndio watakaoona, ndio watakaosikiliza na kuonja dhiki na uchungu na mateso ya siku zile. Ndio maana watatoa kile kilichokuwa moyoni mwao. Huo ndio wimbo wa Musa na mwanakondoo, wimbo wa uzoefu wa magumu na matatizo waliopitia. Watakatifu walio hai wanabadilishwa kwa dakika moja. Anasema kufumba na kufumbua, kunyakuliwa pamoja na waliofufuka. Anaeleza furaha yake no, anaeleza na kwa pamoja wanamlaki Bwana wao mawinguni. Ellen White anaeleza furaha yake kwa kuona, anasema oh, ni mkutano wa namna gani! Rafiki ambao kifo kilikuwa kimewatenga waliungana tena, kutotengana tena kabisa. Early Writings ukurasa wa 287. Kutotengana tena kabisa. Oh, ndugu msikilizaji na unayenitazama, hebu tuwe kati ya makutano hayo. Anasema hili ndilo kusudi letu, yaani kuwa kati ya watakatifu 144,000 wanaosimama kwenye bahari ya kioo, Ufunuo 15:2 kama inavyoeleza, au kuwa na makutano hayo makubwa ambayo hakuna mtu angeweza kuyahesabu. Wamesimama mbele ya kiti cha enzi, Ufunuo 7 fungu la 9, na wanaleta, anasema kuwaleta wengine ambao Bwana atatuwezesha kuwanyakua kutoka kwa adui wa wanadamu wote. Natazama, anasema natazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahali. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikusihi ndugu mtazamaji, tunapomalizia somo hili tujitahidi, maana wokovu umewekwa mikononi mwetu. Wokovu wa maisha yetu umewekwa mikononi mwetu, kwamba tuna uwezo wa kuchagua kupotea au kuchagua kuokolewa. Nikupendekezee jioni ya leo, chagua kuokolewa, mtu wa Mungu. Wewe ambaye bado uko SDA, tuanze na wale walioko Roman Catholic, mama wa makahaba yote, chukizo, mwanamke kahaba wa kwanza Roman Catholic, Babeli mkuu, toka saa 6 za mchana kama bado upo huko, maana your day are numbered. Your days are numbered, siku zako zimehesabiwa na haujui zinaisha lini. Kwa hiyo ni Jukumu lako kutoka mapema, kukaa pembeni, kurudi kuuliza ni wapi ilipo njia ya njema, ni wapi watu wa Mungu wanatakiwa kusimama katika nyakati hizi. Nawe ulioko katika sanamu ya mnyama, katika makanisa yote yanayosali Jumapili, ukitoa Roma, yanayojenga sanamu ya mnyama, makanisa ya kiroho, saa imefika, toka mchana mchana, rudi pembeni, waachie hizo organization zao, rudi kaanze kujifunza upya. Uliza ni wapi ilipo njia njema ambayo watu wa Mungu wanaokwenda mbinguni wanapaswa kusimama siku hizi za mwisho. Nawe ulioko SDA katika Babeli wa mwisho, binti wa mwisho kuingia kwa mama kahaba, binti wa mwisho wa Babeli, SDA ya kisasa, toka saa 6 za mchana, maana your days are numbered, siku zako zimehesabiwa pia na haujui zinaisha lini. Kwa hiyo saa imefika na saa ni leo, unapokuwa na uhai wa kusikiliza mahubiri haya na kusikiliza mafundisho haya, basi fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kutoka na kukaa pembeni, ukaende ukaulize, ukajifunze kwamba mambo haya yakoje, watu wanaotarajia kwenda mbinguni wanatakiwa kufanya nini, wanatakiwa kuvaa namna gani, wanatakiwa kula nini, wanatakiwa kuishi wapi, wanatakiwa kuishije. Yote ni jukumu lako ambao unatakiwa kuyafanya, maana Mungu hatulazimishi wokovu na mauti, wote tumewekewa mikononi. Basi napenda kuhitimisha na ninyi mlioko katika matengenezo ambayo bado mnakumbatia Utatu Mtakatifu kama fundisho la Biblia, tokeni mchana mchana mkajifunze tena, mkaulize tena, maana hilo ni fundisho la Babeli, hilo ni bango la shetani ambalo litawapoteza. Saa imefika ya kusimama kama Yeremia na kuzitaja dhambi mchana mchana. Siku zinakuja, maana nazo haziko mbali. Basi napenda kuhitimisha kwa kusema, katikati ya vilio vinavyochanganya kama sasa hivi watu hawajui waende wapi, utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu kama unavyousikia leo wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani ndugu yangu utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Huwezi. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Anasema hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. No, naam, sura ya 14 ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu, ndugu zangu, kama vile bibi harusi, wale wanawali wote walisinzia, lakini watakatifu 144,000, bibi harusi wa Mungu, bibi harusi wasiolala, walinzi katika kuta za mbinguni, walivyowapigia kelele saa 8 za usiku, usiku wa manane, kwamba amkeni, nasi tunawaamsha tena. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana. Anasema kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa Watu waukubali au kuukataa, maana yote yamewekwa mikononi mwetu. Kama anasema, kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwapo njama za hali za juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times, December 3. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Disemba 23, 1887. Unaweza ukaangalia. Sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa, ndugu mtazamaji, mashujaa ni wachache wanaoweza kusimama na kutaja dhambi za Babeli mchana mchana, maana wengi ni waoga, wengi wanaogopa mapapa wa madhehebu haya mawili, papa wa SDA na papa wa Rumi, wote ndio wanaowaogopa kwamba watawadhuru, lakini saa imefika. Uzima wa milele ni bora kuliko uzima tulio nao sasa. Basi karibu, kuna kitabu umekiona siku baada ya siku tukikwambia nunua. Kitabu kinauzwa shilingi 5,000. Kina jina linalosema Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, badiliko lililofanywa baada ya waasisi kufa. Utakipata kwa shilingi 5,000, 2,500 pia ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake nabii kanisa aliloliacha limebadilika kutoka Waadventista wa Sabato wa siku ya saba na wamekuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi wa General Conference, viongozi wa ngazi za juu division, viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani, kama wakina Leroy Froom walivyofanya, kama wakina Walter Veith wanavyofanya. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu ya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi au ubatizo kwa jina la Yesu au huduma yoyote, basi piga simu saa yoyote kwa namba hizo zinazopita kwenye skrini yako. Hizo ni namba za mchungaji, nawe utahudumiwa kokote ulipo. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 5 fungu la 10, Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 10. Basi ikiwa umeguswa na ujumbe, ndugu mtazamaji, katika kanisa la saa 11 katika Seventh Day Reformed Remnant wana matengenezo masalio wa siku ya saba. Basi ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako katika CRDB Bank ili kusapoti kazi, maana inatakiwa ifike hata nchi za nje, ifike kona zote za ulimwengu, ili watu wa Mungu wajue nini kinakuja, ni wapi SDA ilikosea, binti wa mwisho wa Babeli. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti inapita kwenye akaunti yako, kwenye simu yako, kwenye screen yako, na mitandao mingine inapita hapo kama utahitaji kutuma pesa kwa kutumia mitandao ya simu hiyo hapo. Lakini Mungu anafanya kazi yake. Lakini tuendelee kujiombea pia, maana saa za mwisho zimefika.
Basi kwa wale wanaotumia redio nitawatajia kwa ajili ya faida yenu pia. Namba ya akaunti ya AICDRR ya benki ni 01 50 72 43 74 700, na mitandao ya kipesa M-Pesa ni 0788 438 735, Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Mungu na wabariki nyote mliokuwa pamoja nami mwanzo hadi masaa haya tumemaliza somo hili. Niwashukuru kwa kutenga muda wenu na uvumilivu wenu tulipokuwa tukichunguza ushindi wa watakatifu walio hai. Basi na tujitahidi tuwe miongoni mwa washindi wa watakatifu walio hai. Hata tukishindwa, basi Mungu aone ni vema kutupumzisha katika hekima yake, atupumzishe ili atakapokuja kwa sauti ya upendo tuweze kuamka katika ufufuo wa kwanza. Mungu na atubariki nyote. Basi tupige magoti tuombe tunapomaliza somo hili. Tunakushukuru Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Asante kwa kuhifadhi uhai wetu mikononi mwako. Tunaomba utusamee tulipojikwaa hata katika maneno na tafakari zetu. Tunaomba uwe nasi tunapoendelea kuishi siku hizi zilizosalia za maisha yetu, tukawe mikononi mwako. Bwana, hitaji letu ni kujiandaa kama mabibi harusi. Hitaji letu ni kujiandaa, kujiweka mbali na dhambi, na tunaomba utuvuvie uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Sisi sote tuliokubali kubatizwa kwa jina lako Yesu, utupatie ahadi hiyo, maana umeiahidi. Tusaidie kwa yote, tuandae sisi sote na mtazamaji wetu na watu wote wanaoendelea kujifunza, tuandae kwa ajili ya ufalme ulio karibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho Bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.